Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mambo ni moto kweli kweli, mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kukusomea habari za michezo. Wengi tunafahamu dirisha dogo la usajili tayari limeshafunguliwa na watu wameanza kutafuta wachezaji ambao wale wanaamini watawahudumia vizuri. Basi tukiachana na hayo, habari iliyokuwa nayo mezani kwangu ni kuhusiana na mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Simba imeipiga sana mkwara Tanzania Prisons, lakini kumbuka kwamba Tanzania Prisons ni timu nzuri zaidi na imefanya vizuri na pia iko nafasi nzuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kipindi cha nyuma mwalimu wa Simba Joseph Omog alishawahi kusema kwamba nyanda za juu kaskazini hajawahi kushinda mechi mbili mfululizo, na kuelekea mchezo huu ambao alicheza na Mbeya City wameshinda, na huu ambao anaenda kucheza na Tanzania Prisons wanaamini watashinda ili kubadilisha historia hiyo. Timu ya Simba inatarajiwa kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara weekend hii. Kuelekea mchezo huo, Simba imesema kuwa inachowaza ni ushindi, hakuna kitu kingine. Timu hizo zinatarajiwa kukutana kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, ambapo Simba imekuwa huko mkoani takribani wiki nzima. Akizungumzia mchezo huo, mratibu wa Simba Abbas Suleiman amefunguka kuwa kikosi kinaendelea vizuri na maandalizi. Kiongozi huyo ameweka wazi kuwa wachezaji waliokuwa kwenye kikosi cha Tanzania cha Taifa Stars kilichokwenda nchini Benin na kutoka sare ya goli 1-1 wameshaungana na wachezaji wenzio na wanatarajiwa kutumikia mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Amesema wachezaji wa ari kubwa kuelekea mchezo huo na lengo ni kuendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo wanafahamu mechi iliyoisha walikutana na Mbeya City wakashinda goli 1-0. Amesema timu haina majeruhi mapya ukiondoa wale watatu wakiwemo Shomari Kapombe, Saidi Mohamed Ndunda na Salim Monde. Mechi zingine za Jumamosi hii itakuwa ni Ruvu Shooting pamoja na Ndanda FC wataocheza kwenye uwanja wa Mabatini pale mkoani Pwani Mlandizi. Pia Singida United watacheza na Mwadui FC kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga. Mchezo mwingine ni Majimaji dhidi ya Mbao FC watacheza kwenye uwanja wa Majimaji Songea. Jumapili kutakuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City watacheza kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Njombe Mji na wenyeji Azam FC watacheza kwenye uwanja wa Sabasaba. Wenyeji watakuwa ni Njombe Mji watacheza kwenye uwanja wa Sabasaba huko mkoani Njombe. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Uko na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.